Bana, hivi karibuni kulikuwa na mjadala mkubwa kati ya Pacome na Chama. Watu wengi sana walikuwa wanafananisha nani bora zaidi, Pacome au Chama. Sasa mbea wa taifa Juma Lokole aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Picha ya kwanza alimposti Chama pamoja na Pacome na kuandika Pacome au Chama, lakini hakuishia hapo. Alichukua moja kati ya posti ambazo zilitoka alichukua moja kati ya posti ambazo zilipostiwa na CAF ambayo ikionyesha mchezaji bora wa CAF Champion League ambaye alikuwa ni Pacome. Juma aliposti na kuandika, msifananishe Pacome na vitu vya ajabu jamani. Watu wa Yanga wamekuja na DM na mkeka umenyooka. Wanasema nyie mashabiki wa Simba twende na fakti, ingieni huko mkasome mfungaji bora ni nani. Ila Pacome anajua, alafu Ensam ananiuzi yule mdada tu atamshusha kiwango, ila Pacome anaupiga mwingi. Hiyo ni posti ya Juma Lokole ambaye pia aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini kuishia hapo, alichukua picha ya Pacome ambayo akiwa na mpira, lakini nyuma yake akiwa Chama. Yani Pacome alikuwa mbele na Chama nyuma. Juma aliposti hiyo picha na kuandika, Pacome akiwa na mdogo wake Chama hawana neno, wenyewe wametumwa pesa, na emoji ya kukimbia. Sasa kwenye hiyo posti ya mwisho watu wengi sana walitoa comment. Huyu anaitwa Katabi anasema kama unampenda Pacome tujuane. Huyu anaitwa Idra anasema Pacome for life. Huyu anaitwa Abera anasema na kweli wametumwa pesa. Huyu anaitwa Diki anasema team Pacome weka like hapa. Huyu anaitwa Kimami anasema mimi Simba ila Pacome anajua zaidi. Huyu anaitwa Official Kim anasema Pacome mmoja ni kina Chama 3000, na hii moja kucheka. Huyu anaitwa Dalali D anasema tumalize mjadala hapa wa Chama na Pacome, like kwa Chama, comment kwa Pacome, tuone nani mshindi, twende kazi. Unaitwa Zaituni Ali anasema ila Juma, Pacome ni zaidi ya Chama kwa sababu Pacome anacheza vizuri kila mechi, ila Chama huwa anacheza vizuri kwenye mechi za Nondo Cup. Unaitwa Masasi anasema kuna muda unaposti vitu vya akili hadi siamini. Unaitwa Official Baby anasema utasema Pacome ndio kacheza, Pacome kashatangulia robo kitambo, walioingia leo wanamtaja aliyetangulia, kweli mkubwa mkubwa tu. Unaitwa Vumbi la Kongo anasema Chama mmoja ni sawa na Pacome 1000, Aziz Ki 50 na Maxi kama kifungashio. Unaitwa Mima anasema utapigwa Juma, we haya tu. Unaitwa Ihis Justin anasema Chama akikutana na timu ndogo anakuwa kama Pacome. Unaitwa Gloria anasema utamaliza yote leo ila Pacome ni bora zaidi. Unaitwa Jasi anasema ila Juma hapana. Unaitwa Official John anasema huyo Chama toka amekuja Bongo kafananishwa na wachezaji wangapi? Na hii moja kucheka. Unaitwa Charles anasema umekosa cha kuposti wewe. Unaitwa Ray Trosh anasema ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 11. Unaitwa Mami anasema mwishowe utaharibu, ulianza vizuri tu. Unaitwa Magi anasema ndio Pacome mmoja sawa na kikosi kizima pale Bunju, na hii moja kucheka. Unaitwa Mr Support anasema tunajua umelipwa lakini amtutoi kwenye leli. Chama the best all time. Unaitwa Baby Lina anasema ulabuluza Chama Zimbwe Kapombe wanajua kazi ya Pacome vizuri tu. Unaitwa Nima anasema sema wewe kiazi, tukiongea sisi tunaonekana Yanga. Unaitwa Mori anasema Chama wetu ametisha sana. Unaitwa Tresha anasema muulize Inonga ndo anajua kazi nzuri ya Pacome kwa sababu ile siku alimpelekea moto hadi alikosa kulinda goli lake vizuri. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wamecomment kupitia kile ambacho Juma Lokole amekiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Wewe mtazamaji wa Manara TV unaweza kutoa maoni yako, Chama na Pacome nani ni bora zaidi? Mimi naitwa Miss D na hii ni Manara TV. Until next time.